Karibu tena katika somo jingine, na leo somo linasema Yusufu na ndugu zake. Kulingana katika Mwanzo 35 mpaka 39. Yakobo alipofika Kanaani kule Bethlehemu, ndipo Benyamini alizaliwa na mamaye Raheli alikufa mara tu baada ya kumzaa. Yakobo sasa alikuwa na wana 12 na binti mmoja. Binti huyu Dina alitoka ili kuwaona binti za nchi hii ya Shekemu, na mwana wa mkuu wa nchi alimtwaa na kulala naye. Na hapa hakuna maelezo zaidi, ila tunaweza kusema alibakwa. Alimpenda Dina na kuwa tayari kumwoa, ila alianza kwa hatua isiyo njema. Kutaka kumwoa haitoi udhuru ya kupita njia ambayo ni ya dhambi, na dhambi moja inasababisha nyingine, kwani watu wengi wa mji ule waliuawa. Tukumbuke kwamba wasichana na hata wavulana wanakuwa hatarini wakienda miji ya wale wasiomtii Mungu bila wazazi wao. Mwana huyu wa mfalme mwishowe akamwambia baba yake ampe msichana huyo awe mke wake. Yakobo alisikia na vijana wake walipokuja wakasikitika na kukasirika. Shekemu alisema kwamba kijana wake yu tayari kumwoa Dina na washirikiane nao katika biashara na kwa ujirani, akawa tayari kutoa mahari. Kwa hila watoto wa Yakobo akasema kwamba watamtoa dada yao ikiwa watu hawa watatahiriwa. Walikubali kutahiriwa wote, na wakiwa bado na maumivu ya tohara, ndipo Lawi na Simeoni wakawaendea na panga zao na kuua wanaume wote, wakamtoa dada yao Dina na kutoka, wakichukia kitendo alichotendewa dada yao. Yakobo aliogopa, akawaambia Simeoni na Lawi, wame nitaabisha na kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi hii. Yakobo alijua maana ya kusamehewa alipotenda dhambi, ila vijana wake hawakuwa wamejifunza bado. Yakobo anarudi tukio hili katika kutoa baraka kwa watoto wake. Hakika hasira isiyozuiliwa ni mbaya. Mungu akamwambia Yakobo ahamie Betheli, na Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake watoe miungu migeni iliyoko kwao ili waende Betheli na kumfanyia Mungu madhabahu huko. Wakampa mapambo yote ya pete, heleni na bangili. Mungu akamtokea tena Yakobo na kumwambia kwamba uzidi kuongezeka, taifa na kundi la mataifa watakaotoka viunoni mwako. Yakobo akatoa sadaka na kupaita mahala pale Betheli. Yusufu alikuwa ni mmoja wa wana wa Yakobo na baba yake alimpenda sana. Kaka zake walikuwa sasa ni watu wazima na pengine hata walikuwa wameoa. Yusufu alipendwa kuwa alikuwa mtoto mtiifu na kwamba mama yake Raheli ndiye alikuwa mke pendwa wa baba yake. Yusufu alimletea baba yao habari mbaya za ndugu zake, na hili liliwakasirisha Yakobo. Israeli akamfanyia mwana wake wa uzeeni Yusufu kanzu nzuri ndefu ya rangi, na ndugu zake wakaona baba yao anampenda kuliko wao, wakamchukia na wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Baba alikuwa anafanya kosa la upendeleo ambalo lilifanywa pia na wazazi wake. Yusufu akaota ndoto na kuwaambia ndugu zake kwamba walikuwa wakifunga miganda shambani na mganda wake ukaondoka na kusimama, na miganda ya ndugu zake ikazunguka na kuinama mbele ya mganda wake. Ndugu zake wakamkejeli, je, kweli utatumiliki sisi nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto na maneno yake. Akaota ndoto nyingine ambayo aliona jua na mwezi na nyota 11 zikimwinamia. Alipoambia baba yake na ndugu zake, baba yake alimkemea na kusema, ni ndoto gani hiyo? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Na ndugu zake walimchukia, ila baba yake alihifadhi maneno haya moyoni. Kile kilichoanza kama ushindani wa mapenzi kati ya Raheli na Lea kiligeuka kuwa chuki dhidi ya Yusufu na ndugu zake. Walienda kuchunga Shekemu, mwendo wa kama kilomita 75 hivi. Israeli akawaambia Yusufu aende kuwajulia hali na akawapelekea chakula.
Alikwenda akizunguka na kuuliza, na mtu mmoja alimwambia kuwa ndugu zake wako Dothani, kama kilomita 22 hivi. Ya Yusufu aliwafuata ndugu zake huko Dothani. Ndugu zake walipomwona angali mbali, walisemezana kuwa wamuue na kumtupa shimoni, kisha waseme kwamba mnyama mkali amemla. Reubeni mzaliwa wa kwanza aliposikia akatoa mapendekezo na kumwokoa. Hakumpenda Yusufu, lakini pia hakupenda afe. Hivyo akawaambia wasimwage damu, mtupeni katika birika hili lililopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, amrudishe kwa baba yake. Walimvua Yusufu kanzu yake, wakamtupa kwenye shimo kavu. Walikaa kula chakula alichokileta pale pale alipokuwa bila kumwonea huruma. Wakainua macho na kuona msafara wa Ishmaeli wafanya biashara. Ndipo Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu? Haya, tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru. Aliwakumbusha kuwa yeye ni ndugu yao na damu yao. Walikubali na kumuuza kwa Waishmaeli kwa vipande 20 vya fedha. Yusufu akachukuliwa kwenda Misri. Reuben aliporudi shimoni akamkosa. Basi akararua nguo zake, na alipouliza ndugu zake wakamwambia yeye kama kaka yao mkubwa aliogopa kuwa angewaambia nini baba yake. Basi walitwaa kanzu za Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kupakaa damu kwenye ile kanzu, walimpelekea baba yao akisema, itambue kanzu hii. Akaitambua kuwa ni ya Yusufu, akasema, mnyama mkali amemla bila shaka. Yakobo akararua mavazi yake na kujivika. Yakobo akararua mavazi yake na kujivika gunia na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wakamtuliza, lakini alikataa kutulizwa, akilia, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kaburi. Yusufu aliuzwa kama mtumwa huko Misri kwa mtu aitwaye Potifa, aliyekuwa mkuu wa maaskari wa serikali ya Farao. Huzuni kubwa kwa kijana wa miaka 17, pengine alilia machozi ya upweke usiku akikumbuka baba yake na mdogo wake Benjamini na hata mama yake aliyefariki. Wivu ni kitu kibaya, na hasa kwa wanandugu. Wivu watoka kwa shetani. Kumbuka, hakuna kama wewe, kila mtu anapendwa na Bwana. Bwana alikuwa pamoja na Yusufu akamfanikishia mambo yote mikononi mwake. Kila alichoshika kikawa dhahabu. Potifa akamweka awe msimamizi wa nyumba yake kwa vyote vilivyomo nyumbani na shambani, wala hakujali habari ya kitu chochote isipokuwa chakula alichokula tu. Yusufu alikuwa mtu wa sura nzuri, na mke wa Potifa akamtamani na kumwambia, lala nami. Mama huyu alifanya dhambi ya kuvunja amri saba. Isitoshe, ni jambo la aibu kwenye utamaduni wa kawaida kwa msichana kumfukuzia mvulana hata kama alikuwa hajaolewa, ingemfanya ashuke bei. Kisa hiki kinatoa msingi wa mahusiano ya ngono kwenye Agano la Kale na Jipya. Tendo la ndoa ni kati ya mke na mume tu. Basi Yusufu akakataa na kusema, bwana wake Potifa amemwamini kwa kila kitu na kumzuilia kitu chochote isipokuwa wewe, kwa kuwa wewe ni mkewe. Nitafanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu wangu? Mke wa Potifa akaendelea kusisitiza haya siku baada ya siku, naye hakumsikia alale naye au aongee naye. Siku moja mwanamke huyu alishika nguo ya Yusufu kwa nguvu akisema, lala nami. Kitendo hiki kinaweza kuitwa ubakaji kwa namna fulani, au kumtweza mtu kwa nguvu ili ufanye naye dhambi. Yusufu alikimbia na kuiacha nguo yake. Si waoga tu wakimbiayo, kukimbia dhambi ni ushujaa. Yule mwanamke akaita watu wa nyumbani mwake akidanganya kwa kusema, angalieni, umetuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami. Nikalia kwa sauti kuu, aliiacha nguo yake kwangu akakimbia, akatoka nje, akamwambia mume wake alipokuja akimwonyesha ile nguo. Hasira ya Potifa ikawaka na akamtia Yusufu gerezani kwa wafungwa wa mfalme. Nafikiri walijua kwamba haya yawezekana kuwa ya uongo, vinginevyo angeliuawa. Maskini Yusufu alizidi kushangaa, mbona mambo yanazidi kuwa mabaya hivi? Bwana akawa pamoja na Yusufu, akampa kibali Machoni pa mkuu wa magereza na akampa kuwa kiongozi. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Wapendwa, hata nasi tukimpenda Mungu na kufanya mapenzi yake, atayafanikisha yote na tunayoyafanya. Ni ahadi ambayo imehakikishwa hata kama mambo yanaonekana kuwa ni ya kutisha na ya kukatisha tamaa. Kama usichoke kutenda mema kwa sababu ya ubaya wa watu, linda njia zote za moyo, yale unayoyaona, unayoyasikia, unayoyanusa au kugusa, ili usipotoke kutoka kwenye kuwa na moyo msafi na kujihusisha na urafiki wenye uovu kama Potifa alivyofanya. Uhusiano wa mapenzi au mahaba ya ndoa ni kati ya mtu na mkewe na sio kila mtu. Na wakati ukifika wa kuchagua mwenzi wa maisha, tunapaswa kufuata hatua za uchumba ambazo unafuata maagizo ya Bwana. Kitendo kilichofanywa na mke wa Potifa ni ubakaji. Jambo hili limetokea mahali pengine na ni vyema likikutokea ukimbie na kutaarifu wanaohusika ili upate msaada kutoka kwenye unyanyasaji wa jinsi hii. Mwombe Mungu akupe upenyo wa kutokea kutoka kwenye dhiki hii. Tuwakumbuke wale wanaoteseka magerezani isivyo haki au wanaoteseka kwa sababu ya uaminifu wao kwa Kristo. Masihi hakutoka kwenye familia ya watakatifu, na hili limekuwa somo la kustaajabishwa kwa wengi na limempa nafasi watu makafiri kuidhihaki Biblia, lakini hili ni mojawapo ya uthibitisho wenye nguvu zaidi ya ukweli wa maandiko kwamba hakuna kinachofichwa humo na wala dhambi za wahusika wake wakuu haziwekwi uvunguni. Akili za wanadamu zina ubaguzi kiasi kwamba haiwezekani kwa historia ya wanadamu kutokuwa na udanganyifu wa aina fulani. Ikiwa Biblia ingeandikwa na watu wasioongozwa na Roho wa Mungu, bila shaka ingeonyesha tabia za watu mashuhuri au wanaoheshimiwa kwa njia ya udanganyifu, kama vile tunavyoona kwenye usomaji wa baadhi ya wasifu wenye mazishi. Lakini kama ilivyo, tuna rekodi sahihi ya maisha yao. Maombi yanayotolewa hadharani yanapaswa kuwa mafupi na kwenda kwenye point, yani yaguse vipengele vinavyohusika. Mungu hatuhitaji tufanye msimu wa ibada kuwa wa kuchosha kwa maombi marefu. Dakika chache zinatosha kwa ombi lolote la kawaida la umma kumjulisha Mungu matamanio yetu. Maswali: kwa nini ni hatari watoto kuingia majumbani mwa watu bila usimamizi? Kwa nini Yusufu alipendwa? Yusufu aliota ndoto gani? Kwa nini Yusufu alitumwa kwenda kwa kaka zake? Mke wa Potifa alikuwa na uovu gani? Na kwa nini Yusufu hakufanya vile alivyotaka? Je, jambo gani lilitokea kwa Yusufu alipokuwa jela? Kwa nini mahaba nje ya ndoa ni dhambi? Hasira kifuani mwa Lawi na Simeoni inatufundisha nini? Kunyakuliwa kwa wasichana na wafalme au watoto wao hakufanyi hili kuwa sio dhambi mbele za Mungu, kama vile ambavyo ndoa ya jinsia moja ilivyo mbele za Mungu. Unaweza kueleza hili? Mungu akubariki sana mtoto na kijana ya Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.